Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu, Dominika 21 ya mwaka B wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Masomo ya Dominika hii yanatuasa kuwa na msimamo mmoja katika maisha, na msimamo ulio wa maana na wenye tija ni kuwa upande wa Mungu, ni kumtumikia Mungu tukifuata maongozi ya Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hivyo tunaalikwa kufanya uamuzi wa kumfuata na kumtumikia Mungu. Somo la kwanza la kitabu cha Yoshua linahusu kufanya maamuzi katika maisha na kuwa na msimamo unaoeleweka, kuepuka undumi la kuwili na kutangatanga. Yoshua anawaambia Waisraeli kuwa hawawezi kuendelea na maisha yasiyo na msimamo. Anawataka wafanye maamuzi, wachague kati ya kumtumikia Mungu aliyewaokoa toka utumwani Misri na kuwapa nchi takatifu, au miungu mingine ile ambayo baba zao waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba miungu ya wale Waamori ambao wanakaa katika nchi yao. Lakini yeye ameshachagua msimamo wake na anauweka wazi akisema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Waisraeli wanachagua kumtumikia Bwana Mungu wa kweli wakisema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Wakaweka msimamo wao wazi wakisema, sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Huu ukawa msimamo wa taifa la Israeli. Swali kwetu, je, sisi tunamtumikia Mungu wa kweli aliyetuumba na kutukomboa kutoka utumwa wa dhambi kwa njia ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, au tunaitumikia miungu mingine? Kama tunaishi katika dhambi, tujue wazi tunamtumikia miungu mingine. Lakini kama tuna hofu ya kutenda dhambi na tukianguka dhambini tunahuzunika na kumwomba Mungu msamaha katika sakramenti ya kitubio, basi tuko upande wa Mungu, na Mungu daima atabaki nasi siku zote, naye atatuokoa na taabu zote. Somo la pili la waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso latueleza ukamilifu wa ndoa ya Kikristu kwa mfano wa mapendo ya Kristu kwa kanisa lake. Kama vile Kristu alipendavyo na kuishi daima na kanisa, yaani taifa la Mungu, vivi hivi inawapasa watu wa ndoa kupendana na kuishi pamoja daima, hali wakinyenyekeana na kupendana. Paulo anaufananisha muungano wa uaminifu kati ya Mungu na watu na muungano na uaminifu wa watu wa ndoa. Jinsi watu wa ndoa wanavyoungana ndivyo na sisi tunavyoungana na Kristu kwa njia ya Ekaristi Takatifu. Hali kadhalika, uaminifu wanaopaswa kuwa nao watu wa ndoa ndio tunaopaswa kuwa nao kwa Kristu. Kama ambavyo wanandoa hawafurahii wenzi wao wa ndoa kuwadanganya kwa kukosa uaminifu, ndivyo ambavyo Mungu anavyochukizwa tunapomwasi na kutumikia miungu mingine. Maneno ya mausia ya Mtume Paulo ni mazito mno, yafaa kuyasikiliza jinsi yalivyo. Mtume Paulo anasema, enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na hila wala kunyanzi lolote, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake Kristo. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa lake. Injili ilivyoandikwa na Yohani naye atueleza habari za kufanya maamuzi magumu katika kuchagua hatima na mustakabali wa maisha yetu. Katika sehemu hii ya Injili tunaona wafuasi na wanafunzi wengine walimwacha Yesu sababu waliona vigumu kumsadiki alipowafundisha kuhusu Ekaristi Takatifu, kuhusu kula mwili wake na kunywa damu yake, akisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Yesu alitambua manung'uniko yao akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena uzima. Katika hali hii ya kunung'unika na kurudi nyuma kwa wafuasi, Yesu anawageuzia kibao mitume wake 12 na kuwadai nao waamue kunyoa au kusuka, kumfuata au kumwacha, akiwaambia, Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Simoni Petro anajibu kwa niaba ya wenzake akisema, Bwana, twende kwa nani? Wewe unaye maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Nasi yatupasa kufanya maamuzi magumu, kumfuata Yesu ili tupate uzima wa milele au kumwacha ili tuangamie milele. Katika kuamua kumtumikia Mungu, kila mmoja yuko huru. Kila mtu ana uhuru kamili katika kuchagua kumtumikia Mungu au kutomtumikia. Lakini uhuru huu ni uhuru wa kuwajibika. Kila mmoja anawajibika kwa uchaguzi wake. Mungu daima anaheshimu uhuru wa kila binadamu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati anawaambia Waisraeli, leo hii ninawapeni uchaguzi kati ya mema na mabaya, kati ya uhai na kifo, kati ya baraka na laana. Basi chagueni uhai ili mpate kuishi. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya 15 hadi 20. Kwa hiyo katika masuala ya imani tusiwe watu wa kulalamika, maana Mungu hamlazimishi mtu kumtumikia. Unachohitaji ni kupima matokeo ya kumtumikia na ya kukataa kumtumikia na kufanya uamuzi binafsi na kuwa tayari kukabiliana na matokeo ya uamuzi wako. Kuna sababu mbalimbali zinazoweza kutufanya tumwache Kristo na mafundisho yake. Kubwa zaidi ya yote ni kutoelewa kwa undani mafundisho yake yanayotolewa na kanisa, labda kwa kutoyasoma na kuyatafakari maandiko matakatifu, lakini pia kutotambua kuwa imani si suala la akili tu, bali ni kufungua macho ya mioyo yetu ili kumwona mkuu wa uzima wa milele na kumfuata ili kuupata uzima huo. Ndiyo maana Petro alisema, tuende kwa nani Bwana? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Sio kwamba Petro aliyaelewa wazi wazi mafundisho ya Kristo kwa undani wake, bali aliamini na kufungua moyo wake na kumruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yake. Kutokuelewa kwa undani anachofundisha Yesu hakuondoi ukweli wa mafundisho yake. Si kwamba hatupasi kuelewa kabisa, bali ni kuamini na kuelewa tunachoweza kuelewa, na tusipoelewa tunatambua kuwa hatukuelewa. Lakini kutoelewa kwetu ni kwa sababu ya asili ya udhaifu wetu, si kutoelewa kwa mafundisho. Bali tunaposhindwa kuelewa, ni vyema kupiga magoti na kusema nasadiki. Imani yetu inapojengeka juu ya vitu kiasi kwamba tunampenda Mungu ili tupate tunachohitaji, tukikosa tunarudi nyuma kiimani na kuigeukia miungu mingine. Tufuate msimamo wa Petro na Yoshua wa kubaki upande wa Mungu ili aweze kutuponya, kama wimbo wa katikati unavyotuhusia kuwa mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Basi tuseme kama Habakuki, Bwana, hata kama mitini isipochanua maua, hata kama zabibu hazitazaa zabibu, hata kama mizeituni isipozaa zeituni, hata kama mashamba yasipotoa chakula, hata kama kondoo wakitoweka mazizini, mimi nitaendelea kumfurahia Mungu wangu. Habakuki 3:17. Ni vyema kufahamu na kukumbuka daima kuwa misimamo na mafundisho ya kanisa ambayo ni ufunuo wa Mungu kwa wanadamu kwa njia ya Roho Mtakatifu hayatabadilika kwa watu kulalamika au kutoyaelewa. Wakati mwingine mafundisho ya kanisa juu ya imani, hasa juu ya maadili ya kuheshimu uhai wa binadamu, wa ndoa ya mume mmoja na mke mmoja, na mahitaji mbalimbali ya kupokea sakramenti yanaonekana kuwa magumu au kuwa kinyume na mazoea na matarajio au mila za watu. Mara nyingi watu wasioelewa wanalilaumu kanisa wakisema haliendani na wakati au halisikilizi matakwa ya watu. Ukweli ni kuwa kanisa linapofundisha ukweli halitaubadilisha ukweli huo eti kwa sababu watu wamepiga kelele. Kristo mwenyewe aliwaambia, ukweli ni kwamba lazima mle mwili wangu na kuinywa damu yangu ili mpate uzima wa milele. Kwamba inaendana na mila au mazoea yenu haijalishi. Kama mnataka kunikimbia, kimbieni, lakini sibadilishi msimamo huo, maana ndio ukweli. Basi tujitahidi kuelewa mafundisho ya kanisa na kuwa wanyenyekevu kuyapokea. Aidha, pale unaposimamia ukweli au haki fulani, usitetereke au kulegeza msimamo wako watu wanapolalamika. Kinachohitajika ni kuwaeleza watu ukweli huo kulingana na mazingira yao. Watakulaumu au watalilaumu kanisa, lakini tujue kuwa uovu utamuua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa.
Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Zaburi ya 33 aya kwanza hadi ya pili. Tuamue leo kumtumikia Mungu na kuitupilia mbali miungu mingine, kwani haina tija kwa maisha ya uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padre Paskali Ighondo.